Ladies and gentlemen, boys and girls, au sio bwana, kwenye episode number 4 ya Hustle ya Kwangu ndani ya Misha Fulani Lurambi Street jamani, au sio bwana, kumbuka mwisho wa siku jamani, tukipiga hustle ya kwangu, make sure ina drop pale kwenye Daktari Pesazosi TV every single Wednesday and Friday, alafu audio jamani itakuwa na drop pale kwenye MMUST FM 103.9 every single weekday, au sio bwana, ndani ya Gumzo Kazini kuanzia saa 4 hadi saa 7. Mwisho wa siku jamani, wananiitaga Sadfa 254, na leo hii jamani tunakutana na mwanangu sana, mwanangu wa bafuni anapiga hustle ya kwake leo si bwana, na kazi ambayo anaipiga, biashara ambayo anaipiga ni nalenga sana macomrades haswa, kwa sababu business ya kwake tayari inaitwa Pablo Gas, sio bwana. Lakini in the meantime, wacha tushikane naye tusikie anasemaje. In the meantime, inakuwaje mzee wangu?
Mimi niko shwari, niko fiti sana, labda wewe.
Uko fresh sana? Mimi niko fresh kabisa, na kucheka umepiga goggles.
Eh, manze. Manze, maisha imeniweka hapo. Eh, manze.
Ehe. Au si bwana? Sasa mwanangu, reason kwa nini leo nimekutembelea ni kwa kuwa naona unafanya kazi nzuri.
Yeah, yeah, yeah. Mimi niko hapa napiga hustle, ndio uko na mvua ni mingi, lakini lazima tung'ang'ane.
Aha. Yes. Sasa ndugu yangu, naona unapiga gas na ningependa kukuuliza maswali mawili matatu tu.
Yeah, yeah,
Swali la kwanza, biashara hii ulianza lini?
yeah. Biz manze, nilianza a small step.
Aha.
Hiyo ilikuwa mwaka wa 2022.
2022.
So, ndo nilianza hii biz na tukaanza tu kidogo kidogo, with time unaona ikigrow juu unajua basically most of our customer ni macomrade.
Yes. Mhm. Macomrades.
Yeah, so kama sisi pia ni macomrade, tunakuja manze, tuna tuko so at least our target was the comrade.
Yes. Aha. Aha. Mhm.
At least from that time up to now imekuwa ikigrow.
Sure, sure. Yes. Aha.
Yeah.
So how was the experience maybe?
Ah, nitasema experience haijakuwa mbaya even though kuna changamoto nyingi.
Mhm. Yes.
Yeah, changamoto kama for example hii inatupata hapa nyuma hii strike.
Strike.
Yeah, inapata like watu kama wamekuwa na holiday ama siku kama kitu imefanyika, manze biashara inarudi chini kidogo.
Mhm. Mhm.
Yeah, so at least ile profit margin haikui venye itaanza kawaida.
Mhm.
So hiyo ndio most of the changamoto tuko nayo, na basically kama sasa hivi unaona weather ni mbaya, so ukiwa just any delivery, unajua mvua ikianza hivi bwana, pia ichatisha karibu.
Mhm. Yes. Mhm. Amazing.
Yeah, but at least tunang'ang'ana. Yeah,
Ehe, sio bwana. Sasa vile vile pia kwa customer wako, maybe akinunua gas unampelekea mpaka kwa nyumba ama yeye mwenyewe ni kutafuta means of transport yake?
yeah, yeah. Kabisa kabisa, tuko na jinsi mingi sana tunafanya free delivery. Like for example, kama customer amekuja hapa kwa duka, tunafikisha hadi kwako ambao tu au alipi chochote, tunafikisha tu free delivery.
Alipi? Oh, free delivery.
Mtu akipiga simu, tuko na nambari za simu, unaweza piga.
Yes.
Ukikuja kwa duka letu pia tunakufikisha pale nyumbani.
Au sio?
Yes, tunapima weight nzuri ya safi, delivery, manze unafurahia kabisa manze.
Au sio? Sasa ehe. Mhm. Unafurahia. Una enjoy. Alafu vile vile pia nacheki kuna Progas au kuna Main gas na hizo zingine zote.
Yeah, yeah, true, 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 true.
Sasa for example customer wako ako na mtungi wa Power Gas na maybe angependa kuwa na Progas, unafanyaje?
Yeah, yeah. Kama customer wetu kuna mtungi yeyote anataka kubadilisha, example kuna Mendas anataka power, hiyo tunabadilisha, analipa tu ile pesa ya kurefill na tunabadilisha.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Tuko na aina mingi za gas, kuna power, pro, Mengas, Keko, yani ile mtungi uko nayo unapata hapo kwa The People.
Ehe. Ehe.
Hapa ndo ile place unapata ile mtungi safi, mtungi imejaa, delivery ni free hapa.
Amazing sana. Inafurahisha.
Karibu sana.
Sasa before nikumalizie pale, ningependa maybe kwa kijana mwenye ako na ndoto kama hii ya kufungua maybe part time business yake ya kuuza gas, ama mtu mwenye ndoto yake ni kufungua biashara ya gas, unaweza mshauri vipi?
Yes, yeah, yeah, true, yeah, yeah, yeah. Naweza mshauri hivi. It takes a mile step to reach somewhere.
Mhm.
Usijali ile mwanzo ndogo, unaweza anza na kidogo, then with time, then pia unajua ile marketing strategy, ukipiga hustle yako vizuri, watu wanapenda hustle yako, with time unapata tu unapata tu wasee wako.
Mhm. Mhm.
So unaweza anza hata ukiwa na shilingi 5, ukiwa na 10, then unapata ile watu wakipenda ile kazi zako, mazi pia Mungu pia anakubariki.
Yes. Mhm. Sana.
So with time una grow, with time una grow dogo dogo, then unapata tu mahali.
Ndio. Yes. Aha.
Yeah, sure.
Sawa sawa. Swali la mwisho kwa mwanaume ambaye amekata tamaa pale nje ama kijana ambaye amekata tamaa ya maisha, unaweza mwambia vipi?
Yeah, yeah. The advice I can give any young man outside there mwenye at least anaona yani tamaa yake, yani maisha yake imefika mwisho.
Yes.
Because this is not the end of life.
Aha.
Yeah. In as much as we are passing through, maybe kwa na ile changamoto ya vijana kidogo dogo, lakini usikate tamaa.
Yes.
You pick up yourself, you move on, Tunaendelea tu. And then with time Mungu pia anatufungulia tu manjia.
Yes.
Yeah, sure.
Amazing sana.
Yeah.
Sasa ndio hivyo bwana, mwanangu anaitwa PABLO GAS. Alafu vile vile pia nataka maybe kwa mtu ambaye atakuwa anakuangalia pale kwenye mtandao wa YouTube pale at Pesazosi, Daktari Pesazosi TV, na vile vile atakuwa anakusikiza pale ndani ya 103.9 MMUST FM.
Yeah. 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 Yeah.
Unaweza mueleza unapatikana wapi?
Mimi venye mnajua, most of the people wananijua, mimi napatikana karibu na Alpha, basically directly kwa Self Center Homes.
Mhm.
Hapo ndo ndipo duka letu liko, na pia unaweza tupata kwa njia la simu, WhatsApp ama call kwa 07 999 04 032, ama kwa njia namba ingine 07 98 82 09 15.
Yes. Mhm. Yes. Yes. Aha. Mhm.
Hapo utatupata.
Asante.
Fika hapo Alpha, hapo ndo duka letu liko.
Aha. Amazing sana.
Asanteni sana, shukran, asante.
Ah, shukran bro. Au sio bwana? It is what it is. Make sure jamani, ukifika maeneo hapa pale wewe ni comrade na unahitaji gas, mimi nishakuplug. Sehemu ni moja tu, PABLO GAS. Ukifika na ushafika, kwa sababu pia free delivery wewe. Au sio bwana? Mwisho wa siku kali ni kali, lazima tu utaikubali. Wananiita Sadfa 254. Imekuwa hustle yangu episode nambari 4.